Leo hii tulikuwa na kesi ya mteja wetu Mbarikiwa Dickson Mwakipesile ambaye sisi tulianza kumwakilisha katika hatua hizi za mwishoni katika shauri lake, na shauri lake alikuwa akituhumiwa chini ya kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mashirika au za taasisi za kijamii kwamba anafanya shughuli zake kinyume bila kusajili kanisa. Tuliwakilisha mteja wetu na hoja za mteja wetu zilikuwa ni kwamba alifuata taratibu zote na kweli nyaraka amezitoa mahakamani, na vile vile mteja wetu kwa msingi wa masharti ya sheria hii ya mashirika ya kijamii, kimsingi ni kwamba inahitaji kwamba mtu yoyote ambaye tayari alikuwa akifuata au amefuata zile taratibu zote za kuandikishwa, kuomba, labda yuko kwenye michakato ya rufaa kama ambavyo mteja wetu alikuwa kwenye mchakato wa rufaa au kulikuwa na mabishano ya rufaa kwa sababu wizara wanakataa kwamba rufaa haiko kwao na mteja wetu anaonyesha rufaa ilishafika kwao na alikuwa anaomba kufika mbele ya waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha pili kifungu kidogo cha B Romani 3 cha sheria hiyo ya taasisi za kijamii, ni obvious kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye mchakato wa usajili huwezi ukamshtaki kwa kosa la kuendesha taasisi kiharamu, unlawful. Lakini vile vile kitu cha ajabu kwenye charge sheet ya mteja wetu ilikuwa hitaji unlawful. Sisi tulivyokuja tulikuta inasema unregistered, kitu ambacho hakiko, ni kosa ambalo haliexist kwenye charge. Tuliambia mahakama, lakini mahakama ilikataa, na kwa sababu haturuhusiwi kukata rufaa kwenye mambo ya katikati, basi tuliacha tusubiri mwisho ili baadaye tuone nini cha kufanya. Kwa hiyo mahakama leo imetoa hukumu kwa mteja wetu, na kifungu kilichotumika kumhukumu mteja wetu kinasema mtu anaweza akapewa adhabu ya fine au kifungo au kifungo, adhabu au kifungo, lakini vile vile anaweza akapewa kifungo na adhabu kwa pamoja. Na from time immemorial katika common laws country na nchi zetu, nchi yetu ya Tanzania, msimamo wa kisheria wa mahakama zote na mahakama za juu ni kwamba pale panapokuwa na adhabu ya fine na adhabu ya kifungo, unampa kwanza adhabu ya fine. Anaposhindwa kulipa fine ndipo adhabu ya kifungo inafuata. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu mazingira mengi tunapoangalia kwamba kupunguza misongamano magereza, kupunguza changamoto za watu wengi au za wafungwa au za watu ambao yani tunamuondoa mtu kwenye jamii ambaye tuna uhakika kabisa ni mtu ambaye kwa mazingira yote hakuna namna yoyote angeweza kubaki huru kwenye jamii. Kwa hiyo moja ya msingi wa hoja zetu ni kwamba tunataka kukata rufaa. Mteja wetu kwanza amekataa, amesema hatashiriki, hatatoa ushirikiano wowote tena kwa mahakama, kwa sababu yeye amesema hana imani na mahakama. Mahakama inamuonea na inashirikiana na serikali kumkandamiza. Ndio maoni ya mteja wetu. Na mteja wetu anasema hata kesi zinazoendelea zingine mahakamani hatatoa ushirikiano wowote. Lakini sisi kama mawakili tutamshauri mteja wetu, lakini bado tutacomply na takwa la mteja wetu. Akisema hahitaji tuendelee na hii mchakato, tutasitisha. Lakini sisi tunatarajia kufaili notes, vile vile kuomba mwenendo pamoja na hukumu husika ili tukate rufaa, kwa sababu tunaamini kwamba kwanza hakuna kosa lilokuwa akishtakiwa huyu bwana Mbarikiwa Dickson Mwakipesile halipo kisheria. Pili, kulikuwa na tafsiri potofu ya kifungu, ameadhibiwa kwa kifungu ambacho sivyo kinavyotaka kisheria. Na tatu, adhabu iliyotolewa imekiuka kanuni na misingi ambayo ni well established kwa sheria zetu za Tanzania. Kwa hiyo tutakata rufaa kwa kutegemeana na instruction, lakini the immediate instruction mteja wetu amesema hana imani kwamba kuna chochote chenye haki atakachotendewa katika taifa hili. Asante.